Katika vita dhidi ya unyakuzi wa ardhi baada ya Gavana Anne Waiguru kurejesha zaidi ya ekari 800 za ardhi ya umma zenye thamani ya takriban shilingi bilioni 1. Ardhi hiyo iliyokuwa imenyakuliwa na watu binafsi kwa miaka mingi sasa inarejeshwa kutumika kwa manufaa ya wananchi. Carol Wangari na kina cha taarifa hii.
Vipande vikubwa vya ardhi ya thamani kubwa vilivyokuwa vimeripotiwa na watu wenye ushawishi sasa vimerudi mikononi mwa umma. Ardhi hii ilikuwa imetengewa ujenzi wa hospitali, shule, mahakama, vituo vya polisi, masoko miongoni mwa miradi mingine ya kijamii. Lakini Gavana Anne Waiguru anasema wakati wa mchezo huu umekwisha, huku akionya kuwa serikali yake haitasita kuchukua hatua kuhakikisha ardhi yote ya umma iliyonyakuliwa inarejeshwa.
Hii shamba mnaiona huku ilikuwa imenyakuliwa 250 acres of land. Nikaenda kotini nikashinda,
Able to make unprecedented recovery of public land that hitherto was grabbed and belonged to individuals. And the county, through various processes, has been able to secure some of those parcels.
Hata hivyo, serikali ya kaunti imefungua kesi mahakamani kufuatia baadhi ya ardhi zilizonyakuliwa ikiwemo ardhi iliyotengewa mahakama ya Gichugu, kituo cha polisi cha Kianyaga ambacho mtu binafsi anadai kumiliki na nyingine, huku akiwa na lengo la kurejesha ardhi zilizotengewa jamii.
na nataka irudishwe kwa watu wa Kirinyaga kwa sababu tuko na mpango ya kufanya maendeleo ya industry. Nikaenda Court of Appeal tukashinda. Tuliposhinda tu hivi tukatransfer na immediately tukadesignate kuwa industrial, na nikaanza safari ya kuleta industries huku Sagana.
Jitihada za Waiguru kurejesha ardhi ya umma hazijapita bila kutambuliwa, kwani kanisa la Presbyterian Church of East Africa PCEA limepongeza kazi hiyo likisema kuwa juhudi hizo zinabadilisha sura ya Kirinyaga.
Imeingia katika maisha ya wapendwa wetu, na tunashukuru sana kazi kubwa ambayo imefanywa na county government ya Kirinyaga tukiongozwa na waziri wetu na pia advocate na pia hata mheshimiwa honorable governor. Hii ni kazi kubwa ambayo wanafanya. Tunaombea neema za Mungu ziwe pamoja nao.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.
Asante sana Carol Wanjiru kwa